Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa huko unatutizama. Rajab Wakili Kabonga, the one and only in town DJP. Na kama nimeanza na kibao hiki kimenikumbusha mbali kwa kutaka kukwambia kwamba hapa ambako tuko tunaishi duniani kila kitu tunapita na hakuna kitu ambacho tutakwenda nacho, kila kitu kitabakia hapa. Kwa hiyo tunatakiwa sisi kuweza kuwa wote, tuungane wote kwa pamoja ili tuone namna gani tutasongesha ushirikiano pia mshikamano pamoja na mahitaji mengine ya kibinadamu. Maana huko mbinguni hatutasumbukia chakula wala mavazi wala nini, na wote tunahitajika huko ili tuweze kufanya jambo la maana. Hii ngoma ni ngoma kali naipenda, lakini hii sio ndo ambayo tutakwenda kuzungumzia. Tutazungumzia sana kuhusiana na gisi uongo ambao M23 na Alliance Fleuve Congo na RDF wako wanafanya kwa kuwatumia vijana wa Kinyarwanda kwa ajili ya kujaribu kudanganya umma, kudanganya jamii ya kimataifa na hivyo kufanya mambo yazidi kuwa magumu. Ushaelewa? Sababu wakati mko mnadanganya watu ina maana kwamba mnataka mambo yaendelee kuwa magumu na hivyo italeta shida huko siku za baadaye. Natumia nafasi hii pia niweze kumjibu huyu jamaa ambaye ndugu yangu Mnyarwanda, licha kwamba huko Mnyarwanda, lakini Mnyarwanda na Mkongomani sisi sote ni ndugu, maana wote ni binadamu na tunatakiwa tuishi kwa pamoja. Lakini kitendo ambacho mko mnafanya cha kuja kuvuruga usalama nchini kwetu na mnaanza kujifanya kama nyinyi ndio mna haki ya kuitawala Kongo, nyinyi ndio mna uwezo wa kuitawala Kongo, mnakuwa mnakosea sana. Na hao ambao wako wanawatumia, wako wanawadanganya. Hakuna siku Mnyarwanda itatawala Kongo. Hakuna piga ua, hakuna siku nyinyi Wanyarwanda mtakuja kuitawala Kongo. Wanaodanganya ndugu zetu wa hapa juu, hapa Minembwe, hivi wanajuta kwa nini walianzisha vita na Wabembe. Wanajuta kwa nini walianzisha vita na Wafuliru, Wanyindu na watu wengine. Wanasema kwamba tulikuja kudanganywa wakati wa AFDL. Na kama wewe unasema kwenu ni Kongo, sijui Masisi, Rutshuru, unajua historia ya Wavyura, wana Vyura ambao walikuwa wako maeneo ya Moba kule. Baada ya kutaka kujaribu kufanya hivi ambavyo walifanya, walifukuzwa. Mimi nilifika mpaka kule Moba kwenda kuona ambako ile mapaisaji ziko kule, kulikuwa kuna ng'ombe wengi, kuna ndio. Lakini kwa sababu mlitaka pia kuchukua ile maeneo kujifanya kuwa ya kwenu, wakawafukuza kule Vyura. Ushaelewa? Sasa vitu kama hivi mkiwa mnaambiwa mnabidi muelewe na acha kudanganya historia, ndugu yangu. Huku nadanganya historia hapa kwamba Kongo babu zenu walifukuzwa Kongo, wakachomewa nyumba, wakauliwa, wakanyang'anywa ng'ombe zao. Unatuletea historia ya nonasisi ya Rwanda, masakre ya Rwanda idayere. Sio tu Wahutu ndio waliua, ni Watusi. Watusi nao pia waliwaua na ni Wahutu wengi, na ndio maana Wanderahamwe wakakimbia. Wafikiri walikimbilia nini? Kama Wanderahamwe ndio walikimbia, kati ya anayepigwa na anayepiga nani anakimbia? Si anayepigwa ndio anakimbia. Nderahamwe alikimbia kwa sababu alipigwa ni Rwanda, mateso, mauaji ya kimbari, lakini yale ya Wanderahamwe mnayafukia, mnaweka yenu nyinyi Watusi juu. Mnafikiri kwamba historia haijulikani? Acha kudanganya watu ndugu yangu. Nataka nikwambie hivi, narudia tena, hakuna siku kuanzia wewe na kizazi chako mtakuja kutawala Kongo. Hiyo sahau. Ngoja nikwambie historia moja ambayo ulikuwa haujui. Na hii message iwafikie ndugu zetu wote Wanyarwanda. Hata pia Felix alisema kwamba sisi hatuna shida na Wanyarwanda, hatuna vita na Wanyarwanda, wala hatuwachukii Wanyarwanda, hapana. Tunawapenda Wanyarwanda. We really really love you people. We love you guys, but you don't know. Hamjui kwa nini, hamjui ni kiasi gani sisi tunawapenda. You don't know. No. Mko concentrated kwa kutaka kuiba vitu ambavyo viko Kongo, hamwezi mkaviiba mkavimaliza. Hapana. Wewe unasema kwamba historia yenu Ilianzia toka munona 19 1960 65 ambako babu zenu walinyanyaswa, wakaifukuzwa, ng'ombe zao zikachukuliwa. Wewe unasahau kwamba kuko kitu kinaitwa implantation des réfugiés des Banyarwanda au Congo. Unasahau? On vous a amené là-bas. On a pris quelqu'un de vous là-bas, wakawaleta huku kwetu, wakaja kuwapandikiza quelque part à l'est. Ushaelewa? Alafu wewe unasema kwamba sisi tuliwafukuza. Waliwapandikiza Mkongo. Mwe mkwagi na ni Mkongo. Kongo tuko na matribi zetu ziko plus ya 444, maximum tuko 445 tribu. Mais hakuna tribu nani Banyamulenge. Daire Banyamulenge kwanza sio hata jina lenu. Mulenge ni mlima ya Bafuliru iko Uvira. Mais vous vous appelez Banyamulenge. Benye biko kule benye balikuwa Moba Vyura wanza bana Vyura. Benye biko wapi Masisi nani Ituri wanajiita wengine. Donc vous vous confondez vous-même. Mubembe, sema Mubembe partout kwenye utaenda utakuta ni Mubembe. Toujours Mubembe. Ale mtu ule mtu ni ile mtu tu. Banyabuguma banani Bafuliru kote wanani ni Mfuliru tu. Muvira ni Muvira tu. Mushi ni Mushi kote. Sawa? Mkasai ni Mkasai tu. Muluba ni Muluba tu. Lakini nyinyi mkishakuwa hapa mna changer. Mkiwa hapa mna changer. Venez voir. Mwe ni Batusi. Mko Batusi tu, vous êtes les Tutsi. Mkija Kongo mnajiita Banyamulenge. Mkienda Rwanda vous êtes les Rwandais. Mkija wa Burundi hapa vous êtes les Burundi. Dossier wakina Niyombare et tout consort. Non, non. Donc si mko mna confondre vitu. Donc ndugu yangu, inabidi uanze kuwa unazungumza vitu ambavyo vitasaidia jamii yako ya Watusi. Wewe ni Mnyarwanda. Na kama uko unaingia Kongo kule mama sisi kule unaenda una filme filme vyako unafanya nini kufon ya M23 wanakutumia juu ya kuingiza ba Rwanda kuingiza Kongo na vitu gani? Ça va, fanya, mais un jour bitakuja kutokea mu mapua. Unafikiri watu hawakujui? Wanakujua. Na usirogwe kuingia Goma, tutakukamata. Na sio Goma tu, hata huko kwenye huko kule usirogwe kwenda kutembelea manania Bakongole, tutakukamata. Sababu wewe ndiye uko na semer trouble kwa kwenda kuwa hivi hapa plus ya 25,000 personnes, 25,000 benye balifukuzwa maeneo ya kwao huko Bambo tarafani Rutshuru, walifukuzwa na M23. Watu wenye wewe na wenzako mko mnaleta ndio mko mnapatia zile fasi zao, alafu mnafukuza watu ambao ni Wakongomani. Unaelewa? Nataka mimi na wewe tuangaliane man to man ili ujue kwamba historia yenye huko unatoa ni ya uongo. Huko unadanganya watu sana mshe. Mkitaka Wanyarwanda muishi na amani, na hakuna ambaye yuko na wapiganisha. Ni nyinyi wenyewe tu ndio mko mnajitia kimbelembele kutaka kupigana, kutaka kuchukua ardhi. Mtachukua ardhi mpeleke wapi? Kabila kadogo kama kenu. Watu kama mia ngapi, kama elfu ngapi? Ndio mnataka muongoze tribu nzima kama nani, kama vile ya Babembe. Ona territoire ya Fizi gisi ilivyokuwa kubwa. Territoire ya Fizi ni kubwa kushinda nchi ya Rwanda. Kisha nyinyi mnataka mje muongoze territoire ya Fizi. Eske mko na akili? Mnataka muongoze Kongo. Kwenye kuko matribi na matribi, plus ya 400 tribi. Alafu yenu nyie ndo mje muongoze watu. Kweli ni aibu. Sawa? Ile nye bali bawekea ile ya minorité tout ça. Tunataka changer constitution. Ile tunataka kuitoa mu constitution. Kama ndio inakuwa inabatia kifua mbele, nasema juu mko minorité, kwa hiyo watapatia privilege na bana, ile tunataka tuivunje mu constitution, tutengeneze katiba mpya ambayo itafanya vile venye vilikuwa vina bana Kabila batengenezeaga kubawekea juu, na pia bona yeye pia ni alikuwa ni moga, pia alikuwa ni aswafe wa pouvoir na alikuwa ni maskini, aliona ni occasion ya yeye kujienrichir, of course akajikusanyia fedha nyingi Wakaenda Sun City wapi wakatengeneza hii vyao, wakawapa nyinyi nafasi ya kusema kwamba mtakuwa protege. Sawa? Mais siku zote wenye nguvu ndio wanashindaka. Nikwambie. Aone kisi Mrusi yuko anapiga na Ukraine. Yuko na nguvu. Unaona vita ya Marekani. Sababu wana nguvu wanashindaga tu. Jua wana nguvu. Unaona? Kwa hiyo hakuna siku kabila ndogo itatawala kabila kubwa, haikwagi. Unaona? Huyu jamaa ndiye ambaye yuko anatumika na M23. Yuko anatumika na M23 na ndiye pion focale. Hii pia niliwahi kulizungumza. Yuko anaenda kusanya watu kule makwabo, Marwanda, mawapi, manabaleta Kongo. Na pia huyu jamaa yuko anawasiliana na wengine ambao wako Goma kwa ajili ya kwenda kuungana na M23. Huyu jamaa. Vyombo vya usalama kokote ambako mko. Sijui kwa nini Kongo hatuna intelijensia ya nje bwana. Unakuwa na watu nje. Rais Kagame yuko na watu wake nje, yuko naua na ni wapinzani wake ambao walikuwa South Africa, wengine wapi. Yuko naenda anafuata na ni anaua. Kwa na sisi tuna watu nje ambao watakuwa wanafanya kazi kwa ajili ya kuwa track watu kama hao. Unaona? Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kwa siri kubwa tu, kwa siri kubwa ambayo wako wanafanya Wanyarwanda wako wanachanga fedha kwa ajili ya M23. Eske mnajua hivyo? Tofauti kwanza na hivi vingine vya kuiba ma resource tusa, lakini pia Wanyarwanda wanachangaga pesa, wanajikusanyaga pesa zao kwa ajili ya kupelekea watoto wao ambao wako wanapigana kule kwa lengo wakiwa na vision kwamba siku moja watakuja kuchukua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini sio. So na sisi pia tunaendeleza Operation Saidia Mzalendo kwa sababu hawa ndio wako wanafanya kazi kubwa sana ya kuwazuia hawa wahalifu wasizidi kusonga mbele. Na operation hii nataka tuweze kutembelea Rutshuru, Masisi, Nord Kivu pamoja na Ituri pamoja na Sud Kivu. Hizi province tatu ifo tuzitembelee juu ndo ambazo zinakumbwa sana na haya matatizo ya hawa watu ambao wanataka kuja kutunyang'anya udongo wa mababu zetu. Kisha baada ya hapo ukitaka kuwasiliana na sisi unaweza kutumia namba ambazo ziko kwa screen yako, ama pia ukatumia hizi hapa, anza na alama kujumlisha 243 810 317 681 ama 979 944 138. Tumia hizo namba kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na Baraka1 TV. Operation Saidia Mzalendo, Saidia Mzalendo, Saidia Taifa lako la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumia hizo namba ili uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Mzalendo, saidia taifa lako la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaona bwana? Huyo jamaa ndio point focale ya M23 kwa sasa hivi. Lakini licha ya kuendelea kuwadanganya watu kwa historia yake mbovu ambayo iko natoa ya kutaka kujikosha, na mwisho wa siku wanajikuta kwamba ni watu ambao wanaungaunga vitu kwa ajili ya kutaka kusabote serikali ya Kongo. Unaona? Wasaki siku wanafanya mapele kwa vijana kwamba wajiunge na M23, lakini kwa taarifa yako yenye unatakiwa ujue ni kwamba Wakongomani wenye kuwa na akili kama sisi hatuwezi jiunga na M23. Unaona? Hatuwezi jiunga na M23 juu haitaenda fasi. Unaona, nikwambie kitu kimoja. Tulikuwa tunaishi na Wanyarwanda, wa refugee Wanyarwanda hao ambao wako huku Minembwe, Bibokoboko, wapi. Tulikuwa tunaishi nao vizuri sana. Hiyo miaka nyuma wazee wanasema wao ni washamba, walikuwa wanatoka kule porini kwao wanakuja na maziwa, nyama zao, ng'ombe nini, wanashusha huku chini. Huku chini pia wanawanunulia, wanafanya ma exchange, wao pia wanachukua chumvi, sabuni, vitu kama hivyo wanapeleka. Na wengi wenu walikuwa wanasoma huku, akina Azarias Ruberwa na wengine walikuwa wanasoma mpaka wakajifere na ni integre mu matribi zetu. Unaona, lakini ile ya kutia shida wakaendelea kuishi. Lakini wakati FDLR ilikuya, Ndio wakawadanganya wakasema kwamba tunakuja kuwakomboeni nyinyi ili muweze kutawala Kongo. Si ndio wakabadilika? Wewe unafikiri waliua watu wangapi hawa ndugu zenu? Sisi unajua masakre ya Makobola. Walolenda, Wangolobe, Mwandiga, masakre na masakre zenye nyie mlifanya. Sisi mnazijua hizo. Mliua watu wengi sana. Na hakuna hata mtu mmoja mkongomani ambaye anaweza akakubali leo presidency ichukuliwe na Mnyarwanda. Haiwezekani, haiwezi kuwa. Na hakuna siku nchi hii nyinyi mtaitawala, hamtaitawala Kongo. Hakuna. Na hakuna siku M23 itaingia Kinshasa, haitafika. Sawa? Dawa yenu iko mezani. Unaona kama Felix atashindwa kuwatoa, tutawatoa. Nafikiri unajua historia ya Mamadou Ndala. Alifanya muda gani na nyinyi? Mamadou alichukua dakika ngapi na M23? Kwa hiyo ndugu yangu, kuwa na akili, kuwa natumia akili. M23 ni ka mouvement, ni ka rebellion, ka wauni, ka washenzi fulani wajinga. Na alafu mbaya zaidi, mko tribale sana. Sawa? Wao tunakuya kule juu ya kutetea tribi yetu ya Banyarwanda yenye iko na eneo Mkongo. Aha. Donc ni Banyarwanda tu ndio biko ndio wadogo Mkongo. Eske Banyarwanda tu ndio tribi kidogo Mkongo? Kama mnataka mpewe nationalité ya Kongo, nationalité iko individuel, haiko collective, iko individuel. Wewe kuya Kongo, uende uombe nationalité, utapewa. Kuna siri moja yenye hamjui. Nyinyi wote Wanyarwanda wote ambao wako Mkongo, sasa ya recensement watapewa makarte, les cartes pour réfugiés. Et après cela, kama kutakuwa kuna ile msamaha ya kusema kitu wapatie uraia, tunaweza tukafikiria hivyo na mkapewa ule uraia. Sawa? Lakini hapana kuwa unadanganya watu, kisu kuwa unadanganya watu na historia yako ya ovyo ovyo. Huko unaishi zako nje. Wenye wako unahangaika ni Wanyarwanda ambao wako hapa Kongo. Sawa? Wewe siku unaonekana uko unaenda magari, unazunguka kule muraho, muraho, murakome, murakome. Wale ndio wako wanasufiri, haiko wewe. Sawa? Idaira una hata familia hapa. Hii ni affaire ya kurégler kati ya venye biko ku terrain na venye biko ku terrain. Mais wewe uko unaishi zako nje. Unajidanganya Banyarwanda ya watu, ba réfugiés ya watu Banyarwanda venye biko Mkongo. Ukiwadanganya, ile haita make sense, mon cher. Let me tell you this. You are not a Congolese. And you will not be. And you will never be a Congolese. Congo is not your country. Congo is our country. Especially we. Do you understand, man? So acha kuwadanganya wakimbizi wa Kinyarwanda ambao wako Kongo. Waache waishi jinsi wanavyoishi, shida ambazo wako wanazipata ni wao ndio wako wanazisababisha. Na movement wa M23 very very soon utasambaratishwa wote. Trust me, I'm telling you. Very very soon M23 yote itaisha. Kisha wewe utalii wako ambao ulikuja kufanya ndio utakuwa wa kwanza na wa mwisho, na hutakuja tena Kongo. Hii ni Baraka1 TV. Asante sana kwa wote ambao mko naangalia. Lakini pia usikose kushare, Share, subscribe Baraka1 TV. Hii ni sawa. Isambaze kwa wengine pia, kwa wengine ndugu zako Wanyarwanda, ndugu zetu Wanyarwanda pia waambie, kwa sababu Wanyarwanda pia wengi wanatuangalia. Si hatuna shida na Wanyarwanda, lakini tuko na shida na wale Wanyarwanda ambao wako na shida na sisi. Ushaelewa? Hatuna shida na Wanyarwanda, ila tuna shida na wale Wanyarwanda ambao wako na shida na sisi. Wale wanaotaka kuja kutuletea matatizo, wale ndio tunapambana nao. Kwa sababu mtu anasema tumkamate Paul Kagame, tutamkamata. Ngoja tutamkamata. Wakati mwingine, chao chao.
Habari Wakongomani wenzangu, juzi mkaniomba nikuye nikaongea hili na kuja naongea Swahili kusudi niwasaidie muweze kuelewa vitu ambao naongea.
Kisha nyinyi mnaanza kucriticize Swahili yangu. Oh, huyu ni Mnyarwanda. Oh, rudia kwenu. Oh, uende hapa, uende pale. Hiyo ubaguzi yenu ya ukabila, ubaguzi yenu ya lugha, nataka niwaambie kwamba mimi naongea Kinyarwanda, siongee Swahili na siko obligé niongee Swahili. Matribi yote ya Mkongo iko na lugha yao na wana sheria ya kuongea lugha yao. Sasa juu mnapenda tukanana na mimi sina shida. Juu sisomi comment. Mwende mkatukanane, lakini nakuja hapa kuwafundisha nyinyi. Nataka niwaambie wakati mlifukuzaka wa tate yetu, mnawakosesha amani, mnawaua mu 1965, gouvernement ya Kongo inawanyang'anya nationalité yenye walizaliwa nayo ku udongo yao. Munakubali interahamwe zenye zinamaliza kuua batu Rwanda, Batusi zinamaliza Watusi Rwanda, zinakuja Mkongo, munazikubali. Gouvernement ya Kongo inawasaidia ya Mobutu, banatuua, banatukulia mangombe, banatulunguzia manyumba. Mnafikiri hiyo ni sawa? Tunatoka Mkongo tunaenda ma refugee camp mbalimbali. Leo wako wanatukulia watu, wako wanachukua watu wanaenda wakiwafunga juu ya namna wanafanana. Kama una akili na kuomba uende ukadenonse ile mauaji. Isipokuwa ni hivyo, hii vita yenye iko Mweste itamalizika wakati Mtusi yuko na amani Mkongo na Mkongomani mwingine, na si hakuna ubishi. Unaweza ukakuja hapo na ubishi una nini, lakini nataka nikukumbushe kwamba vita inatokea Chanzu, inatokea Bunagana, inafika Kanyabayonga, na mko mnaongea tu. Niko nawaambia ule mwenye iko na akili adenonse hii mauaji. Hapa njoo kwenye shida iko. Tuko tunagombania CV, tuko tunagombania udongo yetu, sio yenu, sio yenu. Msikuwe mnakuja oh, huko mkongomani, wende Rwanda, wende Rwanda, wende. You guys are joking. You are joking. There is no one who is going to put their necks out again for you to cut. Never. Kila mara Mtusi anakuwa na ng'ombe, mnaenda mnazichukua. Kila mara Mtusi anajenga nyumba, mnaenda mnalunguza. Mliwahi kuona Mtusi anaenda kutafuta makabila kuwaua? Uliwahi kuona hivyo? Na wakati Est ilikuwa kwa amani, Watusi wako wanalima, Watusi wako na ng'ombe. Sinjua Kinshasa ilikuwa inakula chakula kutoka Mueste. Leo hii inatoa chakula kutoka Mushini. Mkuje mujiunge ku M23 basukule nchi yetu. Unanunua shamba, mtu mwingine anakuja anaichukua. Unaenda ukanunua ng'ombe ya kukula kubonane. Soda huyu banakuya banakwambia huyu ni komanda batayo, anachukua kichwa. Huyu ni komanda secteur, anachukua mkia. Huyu ni komanda sijui wane, anachukua. Kisha ule mwenye amenunua ng'ombe anabakia na visu tu mu mikono. Muko mnaona bamuya ya bote wanajenga manyumba mabulaya. Tshisekedi anajenga nyumba Bulaya, hajali. Unaona? Na nyinyi mnakuja hapa mnatukanana, mnatukanana, na tuko tunawaambia verite. Hakuna mtu atakubali kukufa tena juu ya vile ameumbiwa. Upende usipopenda, hatuko tuna we are not arguing. Hiyo haiko argument ya kuishi ama sipokuishi. Mkuje mtukanane, lakini niko nawaambia ukweli. Nchi yetu iko tabani na hatutaiacha vile. Sisi tumejua kwamba tuko responsible ya nchi yetu. Oh, Rwanda, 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 Rwanda.
Rwanda njo imeacha mnakuwa na matope ya kupitia pale Kinshasa. Rwanda njo inaacha bakuluna banakatakata watu Kinshasa. Rwanda njo inaacha nchi mzima hakuna pesa, watu bako chini ya ligne de pauvreté. Oh, Batusi, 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 Batusi. Tuko ngapi? Tuko ngapi Mkongo? Kusudi tulete tukosesha amani Kongo. Nyinyi mnajua historia ama mnakuja hapa kuongea ongea? Kama unasahau kila kitu ambayo nimeongea, ukumbuke hii neno moja tu. Unitukane usiponitukana, tunaishi Mkongo na hatutakubali tena mchukue mashamba yetu mulime ba FDLR sijui banani na ba mama yenu na banani, haitakuwaka tena. Haitakuwaka tena. Ndashaka kubwira urubyiruko rw'Abanyarwanda bavuga Ikinyarwanda, abantu bacu bavuga Ikinyarwanda. Ibi bintu byo kujya mwemerera aba bantu bakababwira, bakabatoteza, bakabuza amahoro, nimutinyuke. Kongo ntabwo tuzongera kuyirekera aba bantu. Ni iwacu, uwumva ko atari iwabo wowe ntacyo mfite mubwira, ariko uzi ko ari iwabo ahaguruke avuge. Aba bantu ntibazongere kubentimida. Ni iwacu, ntabwo turi gusaba ahandi. Nta muntu turi gusaba tuzagira mu murima, turi gusaba kujya iwacu. That's it. Watu wanaishi miaka na miaka mu refugee camp. Mnafikiri watu wengine wamezaliwa huko, wengine wamekomea huko. Mnakuja hapa, oh, hauongee Swahili nzuri, hauongee Swahili nzuri, hauongee French. Muongee lugha yenu. Mimi sijali na vitu ambavyo mnaongea. Nikipenda kujua vitu mnaongea, nitavitafuta na nitajua. Na sitasema huku naongea mubaya lugha ya wengine. Unajua, Swahili ni ya Watanzania, Swahili ni ya Wakenya, Kifaransa ni ya Wafransa. Unaongea, unasikia? Lugha ya kwako ingekuwa njoo, ukiongea mbaya njoo watu wanacheka. Akili mbovu.